Kiongozi wangu Siraj, wapenzi wenzangu wa dufu, kina mama mliohudhuria pamoja na wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ali kasema maneno mengi, kashanimaliza
Izime taa.
yale ambayo nilikuwa niyaseme, kashazungumza Sheikh Ali. Kwa kweli mimi nilikuwa mpenzi sana na naendelea kuwa mpenzi, na nilikuwa mpigaji mkubwa.
Takbir!
Nilikuwa mpigaji mkubwa, na madrasa yetu ilikuwa inaitwa Nurania, Sheikh Ali anajua. Pale Dar es Salaam, mtaa wa Tandika, ilikuwa haigusiki, imezunguka maeneo mengi, ikiwa na mimi mmoja kati ya hao wakati huo. Lakini sasa hivi nishasahau, hata mkono wangu hauchezi. Lakini nimejitahidi sana maeneo mengi, alhamdulillah. Kwa hivyo nawashukuru Siraj kwa kulianzisha hili, na kama mnavyojua mwanzo siku zote unakuwa mwanzo mgumu, lakini suala la kupiga dufu, niwaambie Waislamu waliohudhuria hapa na wanaotusikiliza na watakayetuona katika vyombo ambavyo vinatuchukua, jambo sio la haramu, limeanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na niwaambie katika ulimwengu wote hakuna nchi ambayo haipigi dufu, lakini namba moja Sudani. Sudani kwa kupiga dufu ndo namba moja. Sudani hawana shughuli yoyote nyingine, sherehe yoyote isipokuwa dufu, hakuna ngoma. Lakini pia kipato cha watu wa madrasa kwa Sudani ni dufu. Waliokwenda Sudani watathibitisha hayo. Kila saa 11 jioni wanashuka Khartoum pale, linapigwa pale mpaka magharibi siku zote. Na wazee namna wanavyogani utasema vijana miaka 18. Hakuna nchi ambayo haipigi dufu katika ulimwengu huu. Saudia wanapiga, Misri wanapiga, Suria wanapiga, Iraq wanapiga, Iran wanapiga, Oman wanapiga, nchi zote wanapiga. Sasa leo akitokea mwanachuoni akisema dufu haramu, tunamshangaa kwa sababu tunasema watu wanaosema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wazi, hasa katika ndoa, maana napigwa katika ndoa kwa maana ya furaha, katika hitani watoto wakitoka, na katika furaha yoyote katika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema alinu nikaha wajaluha fil masajid wadribu bihinna dufuf, zitangazeni ndoa, zifanyeni msikitini na pigeni katika ndoa hizo dufu. Wakasema wanachuoni, alfaslu baina alhalali walharam fi nikahi adufu. Na ndio maana Mtume akasema ipigwe msikitini watu wote waone na wajue kwamba huko kuna sherehe, kuna harusi, kuna furaha, lipigwe dufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake na mama Aisha walikuwa wanahudhuria katika viwanja vya dufu. Siku moja, siku ya sikukuu, Wahabeshi walikuwa wanapiga dufu katika viwanja vya sikukuu, watu wamezunguka lile eneo. Mama Aisha akawa hapati kuona, akamwambia njoo huku, akampisha pale Mtume nafasi yake, akamweka mkeo anatazama kasida na vijana namna wanapopiga dufu katika kasida zao, mpaka akasema mmoja, wafina rajul yaarifu ma fi ghadi, hapa kuna mtu anajua mtu wa kesho. Mtume akamwambia la, sema yale yale alikuwa na sifu waliopambana katika vita vya Badri, hii kwamba kuna mtu rajulu Ghadi au ya'lamu ma fi ghadi yati, akatoa mwongozo katika namna ya kuimba kasida na dufu linapigwa. Lakini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliweka nadhiri kwamba akipata jambo fulani atapiga dufu baada kabla ya Uislamu na baada ya kuingia Uislamu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi niliweka nadhiri juu ya jambo fulani, nikifanikiwa nipige dufu.
Apige 4K bwana. Napiga hii hapa.
Akamwambia kapige dufu, na likapigwa dufu.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Lakini pia mwanamke mmoja naye pia pale katika mji wa Maka kabla ya Uislamu naye pia aliweka nadhiri, mimi nikipata jambo langu fulani nitapiga dufu. Wakati ule nilikuwa sio Muislamu, sasa niko Muislamu. Je, nikaweke nikatoe nadhiri ambayo niliiweka kabla ya Uislamu ya kupiga dufu?
Ndio mambo ya kala.
Mtume akamwambia nenda kapige dufu. Lakini mkiangalia katika sera zote Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokewa na dufu Madina. Na hii Tola al-Fajr imesomwa pale siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia katika mji wa Madina, kapokelewa na dufu. Kwa nini asiwaambie msipige tena dufu? Lakini alitamani ali pamoja na wao mpaka mwendo wa ngamia wake ulikuwa unakwenda kufuatana na mziki wa dufu. Ndugu zangu Waislamu, dufu ni kitu ambacho kinakubalika. Lakini Mama Aisha alikuwa na mwanamke mtoto fulani anamlea ndani. Alipoolewa akatoka akampeleka kwa mumewe kimya kimya. Mtume akamwambia, kwa nini hukupiga dufu? Kwa nini hukufanya lahu? Watu wa Madina wanapenda. Tusemeje ya Rasulullah? Ndio akasema ile kasida yake, fahayina nuhayikum, mpaka mwisho wa kasida hiyo. Mtume mpaka akafundisha ile kasida ya kupigia dufu na dhafu katika kumpeleka mumewe.
Pale ndo kisa hapo. Utasema angalia kamera.
Kwa hivyo niwaambie ndugu zangu, kwa sababu wakati wenyewe huu wakati wa mvua tusije tukaamua kuondoka katika hali ngumu, kwamba dufu ni halali katika vitabu vyote.
Naweza taswira.
Vitabu vyetu vikubwa hapa Unguja, tazama katika Minhaji dufu limeruhusiwa kupigwa.
Bora majina ndo hamjataka kutoa nyie.
Tazama katika Fiqh Sunna dufu limeruhusiwa kupigwa. Tazama katika Taji Usul fi Hadithi Rasul dufu limeruhusiwa kupigwa. Tazama katika kitabu Aqidul Aqdiyani Sheikh Hassan bin Amin al-Kunuti dufu limeruhusiwa kupigwa. Hakuna kitabu ambacho kimekataza kupiga dufu. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo lile alilozungumza Sheikh Ali, badala ya kupiga dufu watu wanapiga rumba. Watu kina mama msana huko wanafanya mambo ya maajabu ajabu, badala ya kufanya siri wanafanya hadharani. Ni kweli taarifa hii ikamfikia Mufti, na Mufti akaita baraza lake la maulama na mimi nikiwepo, akasema watu wakachangia, akasema dufu lifutwe. Tukasema turudi katika asili. Asili ya dufu halali, lakini faru sasa namna tunapigwa dufu ndio linatuingiza katika uharamu, mchanganyiko wanaume na wanawake, kucheza kama wanavyocheza mziki, furaha imepita kiasi, wanakumbatiana wanaume na wanawake katika dufu. Kwa hivyo dufu kama ile itakuwa haifai, na ndio maana tunataka tupige dufu la kiasili na nchi nzima ifahamu. Leo ilikuwa waandishi wa habari waje hapa, mimi nimekwenda kuonana na katibu mkuu Wizara ya Habari, nimemsubiri nikampigia simu toka saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mpaka saa 6:30, na mngojea yeye, akamwambia nikonyeshe. Akarudi nikamwambia tunataka siku ya tarehe 9, siku ya tarehe 9 tuna mambo yetu. Nimempigia na nimempigia na nimempigia, hajapokea. Nimetuma message mpaka ndani ya simu yangu imo, haijapokelewa. Lakini mimi nilichukua dhamana, nilimwambia mimi nachukua dhamana kwenda kuonana na katibu mkuu ili vyombo vya habari vipate kurusha nchi nzima wajue kwamba dufu lipi linahitajika kupigwa zaidi. Lakini wanasema ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu tahubu riyahu ila ma la tashtahi sufun, sio kila analotaka.
Mwanadamu analipata. Upepo uvuma kule isikoelekea jahazi. Ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu tahubu riyahu ila ma la tashtahi sufun. Lakini kwa kuwa tumeambiwa tusikate tamaa, na mimi naomba sana watu wa Siraji, leo wameanza, lakini inshallah hii isiwe ndio mwisho leo mwanzo leo, hapana. Na mimi nachukua juhudi, nitakwenda tena kwa viongozi mpaka watu wa vyombo vya habari wawepo hapa inshallah.
من الحبيب محمد.
Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watu wa Twari, mimi mshabiki mkubwa sana tu na nalipenda sana. Nilisoma kwa shekhe wangu mmoja katika kijiji chetu, akasema mpaka siku ya kufa mimi nipige dufu kwanza kabla sijazikwa.
صلوا على محمد،
Wallahi
صلوا على محمد.
nipigwe dufu, janaeza lisindikizwe na dufu. Allah, Allah, Allah. Huko kuna watu wana hatari kubwa, serikali anawajua wazee wetu. Alipanda sharifu mmoja juu ya mimbar, akaliponda dufu, akaliponda. Wale wazee akamwambia, ni ambaye ameshuka sasa hivi, huna usharifu hata mmoja, mnafiki mkubwa wewe. Unaweza kuja kutoka dufu hapo, umepata wapi wewe? Wewe akamwambia nani? Yule bwana aliondoka kwa aibu, akamwambia shuka, ukataze dufu hapa. Ndugu zangu, kuna watu wetu wamedai ukipiga dufu unafufuliwa nguruwe. Nchi wameyapata wapi? Hawajui, maskini wana kila uzushi. Subhanallah, kitu ambacho Mtume kahudhuria, kitu ambacho Mtume karuhusu kwa maneno yake, leo wewe upige dufu ufufuliwe nguruwe, si mtihani huu? Wanachuoni wapo hawa wanasema. Sasa mimi niseme kama nilivyosema mwanzo, hali ya hewa sio nzuri, kwamba suala la dufu lipo, lina asili, wala tutalitetea huko katika chombo cha kutetea mambo ya dini. Bahati nzuri mimi bado nipo na nimelitetea kwa hali zote, na Mwenyezi Mungu anashuhudia hili, na ndio maana ikatakiwa iweko kamati maalum ya kuratibu mambo ya dufu, lipatikane dufu la asili, sio dufu la mziki kama anavyopiga wacheza ngoma. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha na litaendelea na litaendelea na tutaliendeleza. Siraji, asante sana. Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Mwakani tulianze tena, mikakati ianze mapema, ya muhimu niendelee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.